Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Kwa jina naitwa Graciana Malchels Kitime wa Utume wa Familia wa Msalaba Mtakatifu Tanzania. Leo tutazungumza juu ya thamani yako, fahari yako. Tutakapozungumza hii juu ya thamani, tutatambua maana ya thamani, maana ya fahari na tufanye nini ili kuongeza thamani zetu. Thamani ni ubora wa kitu kulingana na umuhimu wake, gharama yake, bei yake au uhitaji wa kitu hicho. Tunaposema thamani, tunaweza tukaona kwamba kuna vitu vingine vina thamani kubwa, vingine vina thamani ndogo kutokana na uhitaji wake. Ni vile vile kwa maisha ya mwanadamu, thamani ya mwanadamu. Thamani ya mwanadamu huonekana kutokana na umuhimu wake kwa watu, kwa jamii, kwa familia, hata kwa kanisa. Je, kama mwanadamu unatambua thamani yako au unatambua mchango ulionao ili kuongeza thamani yako? Kila mwanadamu ana mchango mkubwa sana kutokana na thamani yake. Inategemea na wewe, labda ni mwimbaji, ni mchezaji, ni mchekeshaji, ni nabii, ni mhubiri. Kila mtu ana kipawa chake. Hiyo ndio thamani yako. Huo ndio uhitaji wa watu kwenye jamii. Na je, thamani yako inakidhi kwa watu, inawasaidia watu? Tujiulize kitu kimoja, je, unatambua thamani yako? Mtu wa kwanza kabisa kutambua thamani yake ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe jiamini, jithamini, tambua thamani yako kwa jamii, thamani yako kwa kanisa, thamani yako kwa watu wanaokuzunguka. Thamani yako itaonekana kulingana na wewe vile unavyojiamini, vile unavyofanya mambo yako, tembea yako, ongea yako, namna yako unavyotoa ushauri kwa watu. Kama kijana, hakikisha thamani yako inakuwa juu sana, kwa sababu uko na nguvu, unaweza kufanya vitu vikubwa, unaweza kushauri, unaweza kufundisha, lakini pia unaweza kusikiliza. Lakini pia je, tunatambua kwamba Mungu ametupa thamani kubwa? Hilo ni swali pia la kujiuliza. Kama mwanadamu, unatambua kwamba Mungu amekupa thamani kubwa sana, amekuthaminisha. Tukiangalia katika uumbaji wa Mungu, kiumbe cha kwanza kuumbwa alikuwa ni mwanadamu. Akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wake. Mungu alituthamini, alitupa thamani, alitupenda, na ndio maana akatuumba kwa sura na mfano wake. Lakini pia Mungu ametupa thamani kubwa kwa kutupa akili, utashi na uhuru. Ametupa uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuamua. Kama kijana ni lazima uamue kwamba ninataka kufanya nini, ninataka kufika wapi. Mama, baba, mtoto, ni lazima uweke mambo yako vizuri kwamba wakati huu natakiwa kufanya nini. Kama mama, kama baba, kama kijana, kama mtoto. Kila mmoja Mungu amempa thamani kubwa duniani, na ndio maana akatuumba, akatupa mamlaka ya kutawala. Na ndio maana katika kile kitabu cha Mwanzo akasema kwamba vitu vyote alivyoviumba Mungu ametupa uhuru wa kuvitawala na sio vyenyewe vitutawale, kwa sababu sisi tuna thamani kubwa sana kuliko hata viumbe vingine. Hivi uliwahi kujiuliza, je, Mungu angekuumba, yani ungefanana na nyoka au ungefanana na mnyama yoyote yule, ungekuwaje? Mungu ametuthamini, ametuthaminisha, ametuweka kwenye kiwango cha juu sana. Ni lazima tutambue thamani yetu kwa Mungu. Ni lazima tutambue. Anasema kwamba aliona sisi ni wa thamani sana, na ndio maana akatuweka hapo tulipo. Ni lazima tuonyeshe thamani yetu kwa Mungu, lakini hata kwa wanadamu kwamba Mungu ametupa thamani kubwa. Kitu kingine cha kujiuliza, je, tunajua kwamba Mungu ametupa uzuri kama wanadamu, na ndio maana akasema kwamba natufanye mtu kwa sura na mfano wetu, tukatawale kila kitu. Kwa sababu hiyo tumepewa mamlaka pia ya kutawala. Lakini pia kuna wakati thamani zetu zinaweza zikaongezeka au zikashuka. Thamani yako inaweza kuongezeka kutokana na mambo yako unayoyafanya, uaminifu wako kwa jamii, namna yako ya kufikiri, namna yako ya kuamua, maamuzi yako yanaweza yakakuongezea thamani. Lakini viko vitu tunavyovifanya vingi Vinavyotupunguzia thamani yetu, thamani mbele za Mungu, thamani pia kwa wanadamu. Je, tunaamua vizuri? Tunatafakari yale mema wanayotutendea wengine? Vitu vikubwa sana vinavyoweza kupunguza thamani yetu, moja ni kutokujiamini, kujidharau. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo kuanzia ile sura ya 25, Esau alikuwa na thamani ya mzaliwa wa kwanza, lakini hakuona kama ni kitu cha maana sana, na ndiyo maana aliuza thamani yake, ile haki ya mzaliwa wa kwanza kwa ndugu yake kwa chakula tu. Alisema mimi nina njaa, kwa nini ng'ang'anie hii? Hakujua kama ina thamani kubwa, hakujua kama hicho kitu ni kikubwa sana, kwa hakutambua thamani ya kwake mwenyewe. Lakini mtu mwingine aliona nini? Thamani yake. Kwa hiyo kuna mambo tunayafanya sisi tunaona ni madogo, lakini mbele za watu yanakuwa na thamani kubwa sana. Ni lazima tutambue yale tunayofanya kama yana thamani kwenye maisha yetu. Sasa ni namna gani tunaweza tukaongeza thamani katika maisha yetu? Cha kwanza kabisa, fanya vizuri na kwa bidii. Kila unachokifanya hakikisha unakifanya vizuri kwa ubora wa hali ya juu na kwa bidii sana. Usipende kuiga watu wanafanya nini. Fanya kitu chako vizuri na kwa ubora wa hali ya juu. Lakini kitu kingine, tujifunze kutoka kwa wale waliofanya vizuri. Ukiona mtu amefanya vizuri, jaribu kujifunza alifanya namna gani. Lakini pia kitu kingine kinachoweza kutuongezea thamani ni kutengeneza mahusiano na watu mbalimbali. Marafiki katika biashara, marafiki katika jamii, lakini na urafiki wetu na Mungu. Tutengeneze marafiki ambao wanatusaidia kusonga mbele, ambao tunaweza tukawatenga kwamba wengine wakawa ni washauri wetu, wengine wakawa ni wafanyabiashara wenzetu, lakini wengine wanaweza wakawa ni wateja wetu. Kitu kingine cha kutufanya kuongeza thamani yetu, fanya kitu wewe kama wewe. Usipende kulingana na mtu mwingine. Eti kwa sababu fulani kaenda kununua nguo na mimi ngoja nikanunue nguo. Hapana. Fanya wewe kama wewe. Lakini pia jiamini. Unapofanya vitu vyako jiamini. Jua kwamba hiki ninachokifanya ni kizuri, kinafaa na kinaweza kuleta manufaa. Lakini hakikisha mambo yako unayoyafanya yanaleta athari katika jamii, athari nzuri, yanawaathiri watu wengine. Kama wewe ni mwalimu, basi watu wanufaike kutokana na huo ualimu wako. Kama wewe ni nabii, basi watu wanufaike kutokana na huo unabii wako. Kama wewe ni mwimbaji, basi watu wapate faida kutokana na uimbaji wako, wafurahi, washangilie kutokana na uimbaji wako. Kama wewe ni mchekeshaji, basi watu wafurahi, wacheke, waone kwamba kweli una thamani kubwa. Lakini kitu kingine kinachoweza kutuongezea thamani ni uaminifu. Uaminifu kwa Mungu, uaminifu kwa watu tunaoishi nao, uaminifu hata kwa wale tusiowafahamu. Penda kuwa mwaminifu. Anasema Mungu katika Biblia kwamba ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka kwenye nini? Kwa mengi. Kwa uaminifu hata kwenye mambo yetu madogo, hayo hayo madogo yanatuinua. Mungu anatuinua kutokana na yale yale madogo. Lakini pia ukifanya mambo yako, penda kujipongeza. Usisubiri watu wakupongeze. Jipongeze mwenyewe. Hakuna mtu anayefurahia mafanikio ya wenzake, ni wachache wanaofurahia mafanikio yako. Kwa penda kujipongeza, penda kufanya mambo mazuri, na Mungu akubariki sana. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.